Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra, awamu ikiwa ni ya Kiswahili, tukiwa zaidi tunatupia jicho masuala ya elimu na hususan nafasi za kidato cha kwanza, mchakato mzima wa uteuzi na vile vile mikakati ambayo imechukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza ahadi yake ya kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa sekondari kuanzia mwakani. Na hapa studioni tunazungumza na Mwalimu Anduvate, wengi wanamuita Anduvate KM, sijui ni kilomita ama ni nini. Mwalimu, pengine kubwa zaidi ambalo watu wanaliangalia ni kwamba kumekuwa na ahadi nyingi katika kipindi cha kampeni kuhusiana na masuala ambayo yanamgusa mwananchi moja kwa moja. Kubwa zaidi safari hii ilikuwa ni swala zima la elimu ya bure kwa wanafunzi wa sekondari au elimu bila malipo. Unaona kama kwa mara ya kwanza tumeanza kuingia katika anga ambapo wanasiasa wanaanza kutekeleza ahadi zao labda?
Bila shaka wanayosema wanasiasa ni yale yanayowalenga wananchi moja kwa moja, na wanajua kwamba wanapoyataja bila shaka yatawapa uungwaji mkono kabisa. Na serikali ya Jubilee imeweza kuzingatia jambo hilo sana, hasa baada ya kuapishwa, jambo ambalo walikuwa wametangazia wakati wa kampeni kwamba wazazi hawatagharamika katika elimu. Nafikiri ni jambo muhimu, ni jambo bora kabisa, kwa sababu sehemu moja ambayo inamgharimu mwanakenya wa kawaida, mwananchi wa kawaida ni kumpeleka mtoto wake shuleni. Jambo la kupeleka mtoto shuleni kweli si jambo rahisi, si jambo jepesi kwa sababu ya hali ya ajira na mambo kama hayo. Kwa hivyo kwamba waziri leo kwa kuteua wale wanafunzi watakaojiunga na sekondari mwakani, na kwamba wanatekeleza walivyoahidi kwamba hakutakuwa na malipo, na imetangazwa hata sasa hivi kwamba mwanafunzi wa darasa wa kidato cha kwanza atapewa vitabu 6.
Unadhani ndio.
Nafikiri ni jambo la kutia moyo, na ikiendelea hivyo nafikiri taifa litakuwa katika mwelekeo wa kuchangamkia utaifa wake.
Unafikiri hii ina maana gani kwa tasnia nzima ya elimu humu nchini?
Mimi naona kwamba itapanua uwezo wa vijana wetu kupata elimu bila kusumbuka, bila kuteseka, na watakuwa na maarifa, na katika maarifa hayo kila mmoja akiweza kutimiza ndoto ya maisha yake, kwa sababu vijana hawa wana ndoto sana katika maisha yao. Wanataka kuwa madaktari, wanataka kuwa wahandisi, wanataka kuwa wakulima, na haya ndio mambo ambayo taifa linataka katika maisha ya usoni. Kwa hivyo kwamba mchakato mzima wa elimu unakubali kwamba kila mtoto ambaye amefanya mtihani wa KCPE atajiunga na sekondari kwa mara ya kwanza. Hiyo ni tumaini kubwa sana kwa jamii, kwa sababu baada ya miaka 10 hivi kutakuwa na taifa ambalo lina vijana wenye vipaji ambao wanategemea maarifa yao, akili zao na talanta zao.
Na unazungumzia talanta na unanileta katika swala jingine ambalo ni huu mtaala mpya ambao unatarajiwa kuanzishwa mwakani kwa wanafunzi wote, na ni mtaala ambao unajaribu kuzingatia zaidi ule umilisi wa kazi zaidi kwa mwanafunzi na kukuza vipaji kuliko pengine masomo ya darasani tu.
Naam.
Kwa mukhtasari sana, unazungumziaje hili?
Naona hilo ni jambo bora kwa sababu kwa muda mrefu, angalia kwa mfano vyuo vikuu vya humu nchini vimewatoa wanafunzi wanavyuo ambao ni wahandisi na katika taaluma mbalimbali, lakini wanapokuja nje baada ya kuhitimu chuo kikuu hawana kabisa mashiko ya kazi mbalimbali. Waajiri mbalimbali wameweza kulalamika kwamba hawa mahafili wanaomaliza chuo kikuu hawana uwezo wa kazi. Kwa hivyo kwamba mfumo mpya wa elimu utazingatia kunoa vipaji na kuvitambua vipaji vya vijana wangali wadogo, nafikiri litakuwa jambo kabisa ili lituepushe na aibu hata ya kuagiza viberiti kutoka nje ya nchi.
Ni kweli. Na kingine ambacho Waziri Matiang'i amekizungumzia akizindua huu mchakato asubuhi ni kwamba kutakuwa na aina fulani ya kulainishwa swala zima la uongozi, kwamba kwa mfano katika shule ambazo zinakaribiana hakutokuwa na wasimamizi katika kila shule. Kwa mfano kama kuna shule mbili ambazo zimekaribiana, kutakuwa na mwalimu mkuu ambaye atakuwa anasimamia shule zile mbili, au kwa mfano shule ambayo ina Pengine elimu ya msingi na elimu ya sekondari hakutakuwa na haja labda ya kuwa na walimu wakuu wawili wa shule ya msingi na wa shule ya upili, na badala yake utakuwa na mwalimu mmoja mkuu atakuwa na manaibu wake ambao watakao wanahusika na vitengo mbalimbali. Hilo nadhani itasaidia vipi katika kunyoosha na kulainisha jinsi huduma zinatolewa hususan za kielimu?
Ni jambo jipya, lakini linapokuja linatuingia akilini na tunalichanganua upesi upesi. Si wengi ambao wanahitimu hata kuwa walimu wakuu labda wana tajriba ya kuongoza katika mambo kama hayo. Ndipo unaona shule moja huwa inaongozwa vizuri kuliko nyingine, na ile hali ni mwalimu mkuu yule yule, walimu ni wale wale. Kwa hivyo kukiwa na labda mchakato kama huo, mpango kama huo, kwamba mwalimu mkuu ambaye ameonekana kufanya bidii na jitihada kubwa na amefaulu sana, alitakuwa jambo baya akiwa ni kielelezo, ila tu kwa vile ni jambo geni, labda liwe na namna ya kulielekeza ili kuwe na kule kukubaliana kwamba tunapofanya kazi pamoja chini ya labda mwalimu mkuu fulani, si kwa niaba yake bali ni kwa niaba ya taifa zima.
Barabara. Nafikiri tungependa tuendelee sana, lakini tunalazimika kukomea hapo kwa wakati huu. Kwa kumalizia tu kauli ya mwisho labda, sasa tunaingia katika mwaka mwingine ambao kidogo utakuwa joto la kisiasa limepungua. Macho yote yatakuwa yanaelekezwa katika sekta ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja, kubwa zaidi likiwa ni sekta ya elimu. Kwenda mbele, labda mtazamo wako kwa kipindi cha pili cha Rais Kenyatta katika masuala mapana ya kielimu unaangalia vipi?
Mtazamo wangu ni kwamba unajua msafiri yeyote lazima awe na dira ya safari. Ukishapata dira na inayokuelekeza unakoenda, masuala mengine yanakuwa ni rahisi, kwamba anaweza kufungulia mtazamo mpya na mwanzo mpya katika tasnifu ya elimu, basi inaweza kuwa rahisi kuyaelekeza yale mambo mengine, kwa sababu kwanza kabisa waziri ambaye ni Matiang'i amefanya juhudi kubwa. Kwa hivyo itakuwa rahisi hata kuelekeza wale mawaziri wengine kuchapa kazi kama hii ambayo imefanyika katika elimu, na bila shaka hilo ndilo wananchi wanataka na kuotea kila siku.
Bila shaka ni taswira ya matumaini, mpenzi mtazamaji. Na kufikia hapo kwa kauli hiyo ya Mwalimu Andivate, ndio tunatamatisha Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Imekuwa shani na fahari kubwa kuwa nawe tangu mida ya saa 6 adhuhuri. Mimi ni Salim Swaleh, tutakuwa narudi hapa saa 10 na taarifa za